Kana naosha vyombo pale. Nimosha vyombo nikapata mtaji wa 20,000.
Nipe tano.
Yes, ebana, kama ilivyo kawaida yetu wazee wa Nipe Tano, leo nimekuja Moroko huku kuwapa tano washikaji zangu wote ambao wanapambana katika hii life. Ebana, mimi naitwa Amigo Boy, Farm Boy, you feel me, akatufyu.
Nipe tano.
Yes, ebana, mtazamaji wa Furaha TV, nimekutana na wadau hapa na uzama. Ebana, mambo vipi kwanza?
Safi bana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Kabisa.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Ah bana, mimi ni Kekos.
Kekos.
Mtoto wa Kigoma.
Mtoto wa Kigoma.
Kabisa.
Naona mpotagi nini mnafanya biashara hizi za mayai.
Kawaida tu hii.
E bana, katika biashara yako wewe ushakutana na kisanga gani ambacho huwezi kukisahau kabisa?
Yaani bana, mimi siwezi kusahau kwa maana nishaibiwa kitambo sana. Siku moja nilikuwa nimeenda kazini. Nilipoenda kazini mimi mida ya kugeuza nimetoka na tei mbili zangu hapa. Nilikuwa nimeshameki meki hela yangu hapo ndani ya miezi miwili shapata kama 400,000. Lakini nilipofika ndani nikakuta zimeibiwa, naona bana. Zilivyoibiwa mimi nikafanyaje? Nikafikiria, kazi ya mayai niache au nifanyeje? Hela yote nimeibiwa, sasa nafanyeje hapa mjini? Napoenda na shawishi, nauliza wenzangu wanisaidie kama hivyo ninavyowaona hawa. Leo nimeibiwa, nikaenda nikawaambia waniongezee hata mtaji ili niweze kufanyeje? Niweze kufaulu kuendelea. Naona bwana? Wenzangu hapa akaniambia bwana, sisi hapa ndo tumeingia mjini. Unaona? Tumeingia mjini, kwa hiyo hapa nifanyeje? Kama mtoto wa kiume nikasema hapa siwezi nikaishia hapa. Hii kazi nimeshaizoea, kwenda kutumikia kazi mtu mwingine tena inakuwa vigumu. Unaona? Mimi nikapambana, nikaenda kwa jirani nikawa naokota nini? Nikawa naosha vyombo pale. Nimeosha vyombo nikapata mtaji wa 20,000. Kasema hapa lazima nirudi wapi? Nirudi kazini. Chukua tei mbili zangu hapa nikarudi kwenye mzigo. Nimepambana, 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 nimepambana ndani ya miezi mitatu hivi bana, Mwenyezi Mungu kanijalia mpaka hela yote imerudi. Nikashukuru Mungu mpaka na sasa hivi napambana, lakini mbeleni huko napoelekea nitaanza hata kazi nyingine.
E bana, hapo geto kwanza mlikuwa mnakaa watu wangapi mpaka ukaibiwa hela?
Bana, hapo tulikuwa tunakaa watu watatu. Lakini walioniibia sio kusema wale ndio walioniibia, walivunja mlango.
Watu wengine sasa.
Watu wengine hao baba.
Katika sasa kufanya biashara zako, je, ushawahi kuangusha labda dude la mayai hilo?
Baba, siku moja moja ili shatokea, na siku hiyo nilikuwa nimetoka wapi? Kwa nimetoka kuchukua mayai. Sasa siku hiyo si nimeuza asubuhi, nimemaliza, nikasema hapa siwezi kukaa nyumbani wakati nimeshazoea. Kapitia tei moja baba. Nilipopitia tei moja pale, mida ya kupita pita mitaani narudi nyumbani, nikajikwaa nikaangusha tei moja ile baba. Sasa nilipokaa pale nikafikiria, nikafikiria, nikasema hapa haiwezi kaishia hapa, lazima nirudi tena kuchukua nyingine. Nilipochukua nyingine nikaishia mpaka nyumbani, nikachemsha, nikarudi kwenye kazi. Lakini ila sijaiwazia, nikasema hivi vitu vinatokeaga tu kabisa.
Haina noma, ngoja niongee na wenzako hawa. E bana, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Frank Deus, mtoto wa Kigoma.
Mtoto wa Kigoma.
Eh.
Embo waambie watu wa Kigoma kwamba sisi mjini huku tunapambana, life ngumu, maisha magumu. Kwa kilugha sasa.
Nitawaambia kwa kilugha chenu cha nyumbani. Ayo ana tuko kulinga kwenye mjini nyene tunapambana kweli. Wana tunachoka kweli. Tunapambana kweli.
Wewe unaitwa nani na wewe?
Hamis mtoto wa Kigoma.
Unaitwa nani?
Hamis.
Hamis. Hamis, una miaka mingapi?
15.
15. Eh bana, nakuona unafanya biashara hii ambayo inaonekana ni ya umri fulani mkubwa mkubwa, lakini bado mdogo. Unafanya kazi kama hii, unapata changamoto gani kipindi unafanya biashara?
Napambana maisha lakini niangalie nifike wapi sijui kabisa.
Eh bana, ngoja nikuungishe hapa nichukue hata mayai mawili. Shilingi ngapi unauza?
500 500.
500 500. Naweza kupata mawili hapo chap chap hapo. Eh bana, mtazamaji, kula so jambo baya bwana. Ngoja nimuungishe mwanangu huyu. Shika hii hapa, nipe mawili nikalekale pale na wife nyumbani.
Haya.
Angalia sasa hapo chini mtu asije kukanyaga Afrika wa shida. Tali sana. Hivi mayai yanasaidia nini ndugu yangu?
Yaani mayai Kwa ndani ya binadamu tumeshauriwa binadamu aweze kupata mayai, yanasaidia ndani ya mwili kwa binadamu.
Okay.
Hapo tumesha
Kwamba lazima ufanye hivyo.
Eh.
Kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi sasa?
Kwa siku
Yako mwenyewe.
10,000 tu.
Faida hiyo.
Eh.
10,000 unajua hela kubwa hiyo kidogo. Yaani kama saidi ya fundi hivi kwa unapata 10,000 geukia.
Kabisa kabisa, lazima hiyo hela iwe. Waga hela hiyo nzuri tu kwa sisi tunaizungusha, japo tunaumia lakini tunapambana.
Okay. Mayai yangu tayari eh?
Eh, tayari.
Bana nipeni tano kwanza niwaage.
Nipe tano.